Sitachoka kukuita ijapo kuwa shida.
Unatazama hii ni Winnipeg Swahili TV.
Kiliba oye!
Kiliba juu!
Nawasikia mko baridi bado hamjasikia vizuri. Kiliba juu! Kiliba oye! Leo ninashukuru sana kukuwa hapa katika hii eneo ya Kiliba. Kiliba ninaijua, Kiliba ambayo ilikuwa ya maendeleo zaidi. Kiliba ya skrei, Kiliba ya kulima mpunga, Kiliba ya masomo. Zamani kulikuwa Iteki, SC Taraja, kulikuwa Imki na masomo mengine, na kuna watu wengi walisomea hapa, na wengine leo wako watu wakubwa katika maserikali mbalimbali. Kiliba haiko hii nilijua. Nikiona manyumba hizi kuna watu ambao nimewajua ambao walikuwa wafanyabiashara wakubwa katika hii eneo na walihamia Uvira. Kiliba ilikuwa nafasi ambayo watu wanakuja asubuhi wanakula nyama na jioni wanarudia Uvira. Nakumbuka Kiliba watu walikuwa wanatoka hapa wanaenda Runingu kusoko kila siku ya Mungu au Dimanche, watu walikuwa wanaenda kusoko, na kulikuwa soko hapa Kiliba, watu walikuja wanaweka vitu vyao. Kiliba watu walikuwa wakipita hapa kwenda Bujumbura. Kwa hiyo ilikuwa ni fasi, ilikuwa ni sante. Na leo hii Kiliba inaitwa kuwa commune rurale katika siku za mbele. Kuna vitu ambavyo vinahitajika kufanyika. Amani ni kitu kikubwa ambacho kitasaidia maendeleo ya Kiliba. Lakini wakati hatujajua wakati gani tumetembelewa, tutakuwa kama wale watu katika kanisa wa Yesu alisemaka Yerusalemu, hamkujua wakati gani mlitembelewa. Mnanisikia vizuri? Sababu najua hapa iko shina kubwa ya Wite Usepaka. Maneno yangu madogo ni kuambia hivi, kila kitu kina muda wake. Kuna wakati wa vita na kuna wakati wa kujenga amani. Kuna muda wa kubaki porini na kuna muda wa kutoka huko. Sasa huu ni muda wa kutoka porini. Huu ni muda wa kurudi nyumbani. Na mimi nawatangazia kama kiongozi ambaye anahusika na mambo ya kurudisha vijana kutoka huko porini na kupokonya silaha kwa watu wote ambao wanachukua silaha kiholela kinyume ya serikali, kwamba rais wa nchi Mheshimiwa Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo ametupa ujumbe Tuambie watu wote mashariki ya Kongo, tuambie watu wa Uvira, watu wa Kiliba, kando kando na sehemu zingine, kwamba muda wa kutunza silaha ndani ya manyumba, muda wa kupokonya ya kukaa kuingilia watu wengine kwenye manyumba, muda wa kuingia usiku kwenye manyumba na kunyang'anya na kupanda huko porini, muda huo umekwisha. Muda wa kukaa porini umekwisha. Sasa ni muda wa kujenga nchi. Ndio maana nashukuru sana viongozi wa jimbo hili, Mheshimiwa Liwali, uniitikia kuja pamoja ili tuje tuzindue rasmi hii mwanzo ya miradi hii mbili hapa Kiliba ambayo imepewa kwa ndugu zetu ambao walikuwa katika hiyo misitu na watu ambao wako katika hali ya ukosefu halisi, ili tuanzishe sura mpya, mwenendo mpya, maisha mapya. Kwa hiyo mimi nashukuru tena viongozi wa MONUSCO kutuletea hii miradi ili iweze kutusaidia. Sasa hii ni mwanzo mzuri. Mnisikilize, ninasema hii ni mwanzo mzuri. Lakini sasa tuangalie sasa nini tunaweza kufanya. Nimesikia maneno wamesema hapa kwamba ukosefu wa kazi imefanya vijana kuingia porini. Nimesikia kwamba kunakuwa njaa. Mrekelube, mrekelube, mrekelube. Aha, naona mnafurahi kupata mjumbe wenu, depute wenu, tena mumpigie mikono zaidi. Asante, asante. Nisikilize sasa, nisikilize sasa, tumalize. Wakati huu ni wakati ambao tunawaomba nisikilize sasa, nisikilize. Nashukuru kumpokea wabunge wenu. Kitu ambacho kitamaliza njaa, umaskini na ukosefu hakuna kingine katika hii Kiliba. Kitu ya kwanza yenye itamaliza umaskini, njaa na ukosefu wa kazi ni kitu moja: kudumisha usalama. Usalama ikikuwa, kila kitu kinawezekana. Ya pili, mimi nataka kuhakikishia hivi kwamba hatutakomea hapa. Kazi inaanza sasa. Miradi yote tunaenda kuanza. Kwa ndugu zetu na watuma mwawaambie walioko porini kwamba kilimo ndio inatupatia utajiri. Watu wa Kiliba hawakukuwa na oro, lakini kitu kimewasaidia kuendelea kujenga hizi majumba ilikuwa ya kutoka katika kilimo na ufugaji. Nasema uongo? Sasa hiyo ndio miradi mikubwa ambayo tunapaswa kuendeleza. Na kwa hii mimi nafikiri kwamba tutajenga mambo ambayo inaitwa cooperative, ndio itakuwa inatusaidia.
ili tuende mbele. Mwambie wenzetu muda ndio huu. Mimi niko hapa. Mtu yeyote ambaye yuko kwenye porini akitaka kutoka, tuko hapa kwa ajili ya kuwapokea. Mnanifuata vizuri? Jisalamishe na silaha yako. Hapana kuja hapa nasema mimi nilikuwa Mai Mai, mimi nilikuwa mzalendo, lakini unaacha, unaficha silaha, unarudi. Ukifanya hivyo hautaingia kwa programu yetu. Programu yetu ni kutoka na silaha yako na kila kitu yenye ulikuwa nacho. Tunasikilizana? Na hii tutaanza kuitekeleza sasa. Wapatie message, tuko hapa na tutaendeleza miradi, itakuwa tutaongeza hata mara 10 hii ambayo mumeona ndio mwanzo tunaanza. Nitatokana na nyinyi. Asante sana.
Eske mnafurahi? Na mimi nafurahi sana kuwaona kwa siku ya leo. Mimi na madélégation yote inanisindikiza. Siko mimi moja, nikizani mulifata madiscours. Tunashukrani kuwa na mtoto wenu Tommy Tambwe ule balimutia kama kiongozi ya hii programu ya kuleta amani ndani ya nchi yetu na kwa upekee ndani ya jimbo yetu ya Sud Kivu. Tunashukuru pia kukuwa na accompagnement ya MONUSCO ya bwana anareprésente bureau ya Bukavu ya Sud Kivu na Maniema, ndugu Karnasoro, naye mupigie mikono, mupigie mikono kwanza washimame. Haifai tukue baridi si vile, ifo kuwa moto. Donc mupigie mtoto wenu kwanza mikono, bwana Tommy Tambwe. Mupige mikono kwa mtoto wenu pia Karnasoro ashimame naye. Niko pia na ba honorable député bale mulichagula. Tuko na député Hamza na député Baleke, bashimame mubasalimie. Tuko pia na député national, yeye anakuja hapa, alikuya na mzee Tambwe, ashimame ndugu député national Baya Nanga, wasalimie. Nilikuya pia nao wajeshi wa généraux iko pale, wasimame na wapolisi wasalimie, na délégation yangu yote, bila kumsahau mama mwanatupokea mzuri leo, administrateur du territoire, shimama na usalimie population yako. Kwangu ni furaha kukutana na nyie siku ya leo. Ya kwanza ni kuambia message ilitoka kwa rais wetu Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Mumupigie mikono mbele ya yote. Alisema bwana liwali, unaenda Uvira, mepita pia Kiliba pale, mimi nisikiaka tu. Ubaambie kama niko na population na mimi napenda amani irudie na maendeleo. Na akasema siku atakuya tena hapa, atapita Uvira, mbele ya kufika Uvira atapita hapa. Tumupigie rais mikono. Donc kwetu kufika hapa leo, nilishimama hapa leo kwani leo ni siku kubwa sana kuona wandugu wale walitoka mu magroupe armé banakuwa encadré à travers hii ba projet tunalancé hapa leo grâce à appui ya MONUSCO. Eske munafurahi kutoka mwele mashimu? Si mlikuwa mnalomba mkuwa encadré? Na encadrement naanza leo, tupigie basi MONUSCO mikono tena.
Coordonnateur national alisema na sie serikali tutafanya pari yetu, na msiku chache mutaona maprojet tafanyika hapa Kiliba. Mais zile projet zitafanyika kama watoto wa Kiliba wanafata conseil ile administrateur du territoire alisema batoke mumapori, si vile batoke mumapori pour que tuwapatie maprojet ya kuencadrer encadrement yabo. Leo tunaanza na hiyo itafanyika, na mimi najua kama zingine mingi zitafanyika, si tu kazi ya mulimo, si vile kazi ya mulimo itafanyika na kazi pia ya barabara, puisque mnajua kama hii barabara inaharibika. Niko nagombanisha turéunir ma moyens pour que makazi ya barabara ianze kutokea Kamanyola mpaka Baraka. Ile kazi itafanyika msiku chache na itaoccuper wale walikuwa mumabilima, ni pia hao balikala muvile yetu hapa, munani musite yetu hapa, kwani projet inaangalia sema les ex-combattants, mais pia inaangalia fasi mashida ilifanyika. Na njo vile nikizani hii projet ya kufanya masabuni inajiinscrire mwa ile sens. Tunalomba donc population yetu ichoisir hii décision ya kutoka mupori mukuye hapa ndani ya cité, tuwape makazi na mutumike juu ya maendeleo, puisque vile mama administrateur territoire alisema kama Luvungi inaendelea mbele, kama Kamanyola inaendelea mbele, kama Uvira inaendelea mbele, kama Sange inaendelea mbele, Kiliba nayo inapasha endelea mbele, si vile? Na tutafanya yote à notre niveau. Musiku chache tuko tunasema kwela tusemake bongo, musiku chache mutaona maprojet ile tuko tunasema itaangalia barabara, itaangalia mulimo, itaangalia juu ya umeme, itaangalia pia juu ya mai. Ndio mlisikia banasema projet ya 145 territoire, mu miezi kidogo itaanza. Mais ile maprojet haiwezi kufanyika kama shia tukamate décision ya kukua ndani ya amani. Ndani ya amani ni kuabandonner masilaha na kujiintégrer mu projet socio-économique. Njo sens ya hii programme hii tunaita démobilisation, désarmement, relèvement communautaire et stabilisation. Donc population, minasema tena aksanti kwa MONUSCO tunalancer leo na zingine kazi zitaendelea, na mimi najua kama kweli shida munene ni barabara na itafanyika. Basi aksanti sana kwa population ya Kiliba vile mnanipokea, niko na nyinyi na nitarudia tena hapa msiku chache. Mungu awabariki. Aksanti sana.
Asante sana mheshimiwa.
Monsieur le coordonnateur national, honorable Madame l'administratrice du territoire, voilà un kit de fabrication de savon mettre aux bénéficiaires. Je pense que le sénateur qui va remettre au gouverneur pour le remettre aux bénéficiaires avec les conseils qu'il faut. Encore une fois, comme je dis, c'est un petit projet, mais il faut bien commencer quelque part. Voilà. Il y a la machine qui est là. Donc ça, c'est pour le savon. Il y a la machine qui est là aussi derrière. Donc c'est vraiment des kits complets qui vont être répartis autour des quatre.
Nous prier de recevoir ce kit pour que il puisse à la remise à ceux qui sont appelés comme étant des bénéficiaires directs de cet appui. Merci.
Aksanti bwana.
Maintenant, de faire fructifier ça. Un instant.
Gavana, watu wote na raia wa hapa Kiliba, ninataka kwa niaba ya PDDRCS kupitia mchango wa MONUSCO naenda kupa hivi vifaa ajili ya hao watu ambao ni watu wako, ambao ni watu wa Kiliba ambao wamechaguliwa kupata hii. Hii ni company wamepata, hii ni kama shirika wamepata. Basi mimi nitaenda kupatia hii vifaa ili wapatie wahusika waweze kujiendeleza. Asante.
Aksanti bwana coordonnateur kwa kutupatia hii vifaa, na mimi nafurahi sana pale tulipana nani kiti ya kufanya masabuni. Sasa hapa mimi nafurahi sana puisque tuko na jembe, si vile mnaona jembe? Tuko na jembe, tuko na masemence na tuko na ingine mauti oratoire na mavazi. Na mimi nashukuru na ipatia wa bénéficiaire pour watumike mashamba ile inakuwa à leur disposition. Na mimi tarudia hapa prochainement nione siku watavuna, kwa kama watu wanatumika kumwisho ni nini? Mavuno. Na tutaspere kama sawa wanavuna, tutakula mchele na tutakula ingine machakula yenye pale, na vile nilisema inaleta maendeleo, na nikizani hii ni preuve tangible ya kuonesha kama tukapenda amani tutapata maendeleo. Asante sana wamama na wabawa na wababa hivi tu, na shukrani sana.
Unatazama, hii ni Winnipeg Swahili TV.